Mtangazaji wa Wasafi Diva the Boss ameweka wazi changamoto ya moyo ambayo imekuwa ikimsumbua kwa muda mrefu, na anasema inampa hofu muda mwingine kuamini kwamba inaweza ikatokea siku asiamke. So ameshare ujumbe kwenye peji yake ya Instagram ukisomeka kwamba nimekuwa nikisumbuliwa na moyo kwa muda mrefu sana toka nikiwa primary school, na nimekuwa nikificha tatizo hili mara kwa mara. Nimekuwa nikienda hospital na kuwa sawa na kuendelea na maisha yangu. Ndio maana sinywi pombe na kuishi kama wengine, ikiwemo kusafiri sana. Kwa hali ninavyoiona, kuna siku naweza hata nisiamke, maana sometimes unapata moyo unapiga vibaya mpaka unapoteza akili vizuri na kunyong'onyeza, ila God has been tunaishi. Leo ilikuwa moja ya hizo siku, kwa masaa 5 mfululizo nimepitia hali mbaya, ila sijambo, nao ni mzima. Nashukuru Mungu, lakini na kesha nikisali sana sababu nina maisha, nahitaji mtoto na kuona nafikia ndoto zangu, so bado nahitaji kuishi kiukweli. I pray for a new month. Hii baada ya kushare ujumbe huo kwenye caption imeandika for some reason nimeamua kushare, God has been more than good. He's been my survival, my sanity and my song. If I'm still standing, it's because he never left. #HappyNewMonth. Ameandika pia alhamdulillah. So ameshare ujumbe huu akieleza changamoto ya tatizo la moyo ambayo amekuwa akipitia kwa muda mrefu, anasema toka primary, na anasema leo pia imemtokea kwa zaidi ya masaa 5, moyo ukipiga vibaya mno, na anaogopa kuna siku inaweza ikatokea asiamke, lakini anasema anamshukuru Mungu kwamba amekuwa akiendelea kumpambania mpaka leo hii yuko mzima. So yeah, pole sana kwa Diva the Boss, na pengine Mungu aendelee kumpigania aweze kupata suluhisho ama kupona kabisa shida hii na kurudi kuishi maisha yake ya kawaida. Nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.